Luka 11, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sikiliza, hiyo ni sala ya Bwana. Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akiomba. Alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, mnapoomba semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Utupatie kila siku riziki zetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa na sisi uwasamehe wote wanaotukosea, wala usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka yule mwovu. Na tuombe. Mungu Baba, ni wewe, ni lazima tuelekeze maombi yetu kwa wewe, tukuite Baba. Lakini kuna wengi wanakuita Baba hata saa hii ambao wao si watoto wako. Kwa wao wewe si baba yao. Lakini kuna nafasi hata saa hii ya kujua huu Mungu ambao tunamuita Baba ni Mungu ambaye alipenda ulimwengu huu akamtoa Mungu Mwana, ili sisi tukimwamini huo Mungu Mwana kwa kazi yake ambayo alifanya msalabani kwa kufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zetu, unatufanya tuwe watoto wako na tunaweza kukuita Baba. Kushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ambaye kupitia kwa yeye Biblia iliandikwa. Ni pumzi yako hii maneno ya Mungu hapa katika Biblia. Fumbua macho yetu ya kindani na akili zetu tukujue hata wakati huu. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ni wangapi wanajua Yesu anawapenda? Msiinue mikono. Jumapili iliyopita tulianza kujifunza hapa katika hii sala inaitwa sala ya Bwana, lakini ya mitume na wanafunzi wa Yesu. Ni sala walifunzwa na Yesu. Na nikasema watu wengi wanaita Mungu Baba, lakini kwa sababu aliwaumba, si ati wako na uhusiano. Ni kweli. Na mtu anaanza kujipima kama Mungu ni Baba. Ako kitu rahisi. Asubuhi ya leo uliomba ama jana? Leo ulisoma neno ama jana? Ikiwa mambo ya kimungu hayamo ndani yako, hiyo inaweza kuwa ni dalili haumjui Mungu kama Baba. Na nikasema ili uweze kusema Mungu Baba yangu, kwa sababu sala zote lazima zielekezwe kwa Mungu Baba. Tumezaliwa katika dhambi. Hiyo ndio sababu hatuwezi kuita Mungu Baba kwa asili. Sababu ya damu inatufuata. Na nikaonyesha hata Daudi alisema Zaburi 51 mstari 5, yeye mwenyewe ama ametungwa mimba kwa mama akiwa na dhambi, alizaliwa na dhambi, na sisi wote tumezaliwa na dhambi. Na pia dhambi inazuia sisi kusikia Mungu anataka kuzungumza na sisi, lakini dhambi zetu zinamfunika. Na tukajifunza yale. Tukasema hata neno la Mungu kwa kawaida kwa watu ni upumbavu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 14, neno la Mungu haiwezi kujulikana wale ambao hawajamjua Yesu. Hayana maana. Ondoka pale nje, uliza watu pale, watakwambia ni Wakristo na Mungu baba yao, hawahusiki. Siku moja hiyo ulimwengu utakwisha. Huwezi kumuita Mungu Baba ikiwa sasa wewe ungali katika dhambi. Na tukajifunza tukaona Wakati Paulo alieleza Injili katika nchi ambayo ilikuwa ni staarabu, wale wasomi wakuu wa filosofia huko Athene, akakuta wale ni wasomi wakuu wametumbukia katika dhambi, wanaabudu miungu ambayo hawajui, na ili wasiwe sasa wajue, kwa sababu walikuwa wanataka kuomba Mungu ambao wanamjua, lakini hawakumjua. Wakaweka hekalu wakisema, ndio tunajua miungu ya mvua, miungu ya hiki, inaweza kuwa kuna Mungu ambao hatumjui, tuwekee hekalu yake. Paulo akawaambia, yule Mungu mnasema hamjui ni yule ambaye anamzungumzia, na huyo Mungu ameamrisha watu watubu, kwa sababu Mungu ameahidi siku moja atahukumia ulimwengu huu kupitia kwa Kristo ambaye alithibitisha yale kwa kumfufua kutoka kwa wafu. Hakuna mtu anaweza kujua Mungu na kumuita Mungu Baba ikiwa haijaokolewa, haijazaliwa mara ya pili. Ikiwa kuna kitu ambacho lazima tukielewe vizuri ni wokovu na njia ya kuokolewa. Ni rahisi na si rahisi. Ni rahisi kwa sababu uambiwe ufanye kitu chochote, kila kinahitajika ni kuisikia wewe ni mwenye dhambi. Na watu wengi hawajaokolewa kwa sababu inaweza kuwa wewe na mtu uko na dhambi, akasema niko na dhambi, fuata hii sala nyuma yangu useme Yesu aniokoe. Hiyo ni ya mdomo. Ili okolewe uanze kuita Mungu Baba. Kuna wakati umefika ama ulifika ukaisikia wewe ni mwenye dhambi na ukaja kwa Yesu bila kushurutishwa na ukapata msamaha wa dhambi, ukaanza kuishi maisha mapya. Mungu akaanza kuwa baba yako. Tuliona hiyo Jumapili iliyopita, watu wanataka dhambi. Siku ya leo nataka tuangazie, je, ni kitu gani tuweze kufanya ili tukubalike na Mungu kama watoto wake. Na kitu cha kwanza ni hiki. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha wewe ni mtoto wa Mungu, kuhakikisha. Ili umuite Mungu Baba, hakikisha wewe ni Mungu baba yako. Huo mstari unaanza kidogo tu hiyo sala. Yesu aliwaambia siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akiomba. Alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba. Na alipouliza akaambiwa, mstari ya pili akawaambia, mnapoomba semeni hivi, Baba yenu aliye mbinguni, Baba yenu. Kwa sababu tumezaliwa na dhambi, ili Mungu awe baba yetu, lazima tuzaliwe mara ya pili, tuokolewe. Kila mmoja wetu kuna siku alizaliwa, si kweli? Unaweza kujua ama hujui ulizaliwa, ni kweli uko hapa. Lakini ni lazima uzaliwe mara ya pili, uanze kuishi maisha ambayo ni mapya, maisha ambayo ni tofauti na yale ambayo unaishi. Na unaendelea kutawala na Biblia kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kutuonyesha mema, mapenzi ya Mungu tufanye. Tuangalie vile yule mtu ambaye aliambiwa na Yesu azaliwe mara ya pili kufanyika nini, kwa sababu hiyo ndio kielelezo tunachojifunza pale. Nikodemo alikuja kwa Yesu usiku, hata akiwa anaogopa alikuja. Nyinyi mmekuja asubuhi hapa kanisani, mmekuja siku ya leo, na ikiwa hujaokolewa ifanye kama Nikodemo umekuja. Nikodemo alikuwa na kitu ambacho kinamsumbua. Alikuwa mkuu wa dini, mkuu katika baraza ya Israeli ambayo alisomea mambo ya kidini, lakini akasikia kuna upungufu. Ni upungufu, suluhu ni Yesu, ako na hiyo suluhu, Mungu akamuongoza. Hata asubuhi ya leo Mungu amekuongoza ukaja hapa, na kitu cha kushangaza kuonyesha umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Wakati Nikodemo alikuja kwa Yesu, akaanza kumsifu, kumwambia sisi tunajua wewe ni unatoka kwa Mungu kwa sababu yale unafanya hakuna mtu anaweza kufanya. Yesu akapuuza yale alisema. Yesu hataki kuambiwa maneno, kuabudiwa, kuinuliwa na wale ambao hawajaokolewa, Si watoto wa Mungu na yeye si ndugu yao. Angalia Yohana wa 3, ni amri kuzaliwa mara ya pili. Yesu akafutilia mbali yale Nikodemo alikuwa anasema, kwa sababu ni lazima tuangalie yale ambayo ni ya kweli, tuache uvumi ikiwa tunataka kuokolewa. Angalia vile Nikodemo alikuja hii Yohana 3. Basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo, mmoja wa baraza ya Wayahudi lililotawala, mtu wa dini, mtu ambaye ana cheo katika dini zake. Mlango wa pili, mstari wa pili. Huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, Rabi, tunajua kuwa wewe ni mwalimu aliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo wewe kama Mungu hayupo pamoja nami. Yesu akusema ndio mimi ni mkuu wa sheria, mimi ni mwalimu mkuu. Hakusema yale, akapuuza yale ila alimwambia. Mstari wa 3, Yesu akamjibu, amini amini na kuambia, mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Yesu akapuuza. Anisema asubuhi ya leo, unaweza kuomba, unaweza kuimba nyimbo ambazo ziko pale zinamsifu Yesu, atasema hapana. Ni lazima uzaliwe mara ya pili, ataka uimbe nyimbo. Hakuwa anataka Nikodemo kwa mdomo kumsifu na mjui. Na kwa sababu shetani anapinga watu wakiokolewa, anaweka mawazo ili tupinge neno. Yesu akamwambia lazima azaliwe mara ya pili. Sasa Nikodemo akamkosoa Yesu, akamwambia mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili akiwa mtu mzima? Yeye anaonyesha Yesu ajui mtu hawezi kuingia kwa tumbo ya mama. Unaona alikuwa anaepa. Akamwambia Yesu, mtu anawezaje kuingia tu? Unajua Yesu ajui yale. Ikiwa kuna kitu Biblia inasema kuhusu wokovu ama kitu chochote maishani mwako ya Ukristo, neno la Mungu ikisema kitu usipinge. Badala yake uliza anasema nini. Sasa Nikodemo akaanza kupinga, Mungu anawezaje? Yesu yeye mwenyewe akafutilia yale mbele. Nani? Kuokolewa mara ya pili kitu ambacho ni kitu muhimu. Angalia vile Nikodemo yeye mwenyewe nasema tuondoe vitu vikwazo. Sisi tusiye tunasema mambo ambayo yanafutilia mbali yale tunajua ni ukweli, lakini alikuja, umekuja. Angalia pale mstari wa 4, Nikodemo akauliza, hawezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe. Yale hangesemea Yesu, Yesu anajua yale, si kweli? Yesu yale akapuuza, akaendelea hiyo mambo kuzaliwa pili ni kitu cha maana, akaendelea. Mstari wa 5, Yesu akamwambia, amini amini na kuambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa kwa maji na kwa Roho. Anaandaa kukaza. Nasema hii kwa wale ambao wameokolewa na Yesu. Mahali mupo mnashuhudia Kristo ni Mwokozi kweli. Watu watapinga, leta maneno, usiache umwambie Yesu ni Mwokozi, kwa sababu hakuna njia nyingine. Hiyo ndiyo Yesu hakusikiliza mambo ambayo huyu alikuwa anasema, akafutilia mbali. Ni lazima kuzaliwa mara ya pili ni kitu muhimu. Na Yesu sasa Nikodemo akanyamaza kidogo, na Yesu akaendelea akamwambia usishangae. Yesu akanyemelea hiyo mambo kuzaliwa mara ya pili, akaonyesha huku kuzaliwa mara ya pili si wewe mwenyewe unaamua. Na asubuhi ya leo ukitaka kuokolewa mara ya pili, mara ya pili si lako kuamua, ni kuamini yale Yesu amesema. Vile Yesu aliendelea, angalia aliendelea, hakusita. Yesu alijua Nikodemo alikuja anataka wokovu, lakini anapinga yale ambayo anasema. Angalia 6, tuanzie 5, kwa sababu Yesu anakazia na anasema hili ni jambo muhimu, kwa sababu Yesu anyemelea pale. Na baadaye Nikodemo akaokolewa, alimshika Yesu akiwa na mtu mwingine. Petro hakuwa pale wakati huo. Tuanzie 5, Turudie. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa kwa maji na kwa Roho. Anakaendelea kuonyesha mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho. 7. Kwa hiyo usishangae napokuambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Anakazia pale, anasema hiki nakwambia ni kitu ambacho si mambo ya kimwili. Ukiambiwa uko leo uzaliwe mara ya pili, uambiwi kile unaweza kufanya, ni mambo ya kiroho. Ukumbuke, ukitaka kuokolewa asubuhi ya leo, unasikia Yesu ni Mwokozi. Ukija kwake unyenyekea bila kwa mdomo kama Nikodemo, atakuokoa. Na Yesu alitumia mbinu gani ili aonyeshe Nikodemo jinsi ya kuokolewa? Iko pale, naweza kwa au yajiona. Kwa sababu Nikodemo alikuwa ni wanavyo chio katika dini ya Israeli. Na unajua wale ambao wanafunza neno la Mungu na wajaokolewa, wao ni kwa kichwa tu. Mungu akisema kitu wanawaza kama wanaweza kuelewa, ikiwa hawaelewi wanaputilia mbali kama Nikodemo. Mwili uzaa mwili, roho uzaa roho. Na kwa sababu sasa hapa Nikodemo amechanganyikiwa, ameambiwa kitu, akaambiwa hata yale, akaambiwa haya mambo si ya uwezekani kwa wanadamu. Yesu kwa sababu alikuwa anampenda Nikodemo, alijua alikuja, alikuwa na imani dhaifu. Akampeleka huko jangwani, Waisraeli walipokuwa jangwani, mstari wa 14. Akamkumbusha ili aelewe anasema nini na Yesu ni nani kwake. Akamwambia, kumbuka kama vile Musa aliinua nyoka wa shaba huko jangwani ili Muisraeli yeyote akiuma na nyoka, kazi yake ni kuangalia nyoka na atapona. Na hakuna mtu aliangalia nyoka ikiwa hajauma na nyoka. Huwezi kumwangalia Yesu ikiwa hujui kwa kindani dhambi inakuumiza na itakuua. Angalia hiyo mstari wa 14. Sasa Yesu anamuonyesha jinsi ya kuokolewa, kuonyesha yale Musa alifanya huko Misri, huko na tutaendelea kueleza kidogo. Angalia mstari wa 14. Kubali. Kabla sijasoma pale. Sasa wakati Yesu alikuwa anazungumza na Nikodemo, kwa fika mahali Nikodemo yeye mwenyewe sasa akaacha ubishi. Akaacha ubishi. Angalia. Nataka kwa sababu lazima nijenge hii point ieleweke vizuri. Ni lazima ufika mahali wewe unaacha kupinga neno la Mungu ili wokovu upate. Naonyesha ili uokolewe kuna mambo ambayo ufanye. Si yako, ni ya kiroho, uombe Mungu akuonyeshe dhambi zako, lakini yale ambayo Mungu anasema ufuate. Angalia vile nataka mazungumzo ya Yesu na Nikodemo kidogo. Mstari wa 7 aliambiwa mstari wa 7, kwa hiyo usishangae ninapokuambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Na Yesu akasimama pale akaendelea kumuelezea ili aelewe. Na ni mwalimu wa Israeli, anafunza watu, reverend kama sisi sasa, bishop kama leo. Angalia Yesu akaendelea, upepo huvuma popote upendapo, mvumo wake unausikia, lakini huwezi ukafahamu utokako wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa mtu aliyezaliwa na Roho. Anaonyesha ikiwa mtu amezaliwa na Roho Mtakatifu, ikiwa mtu amezaliwa mara ya pili upya kwa Roho, maisha yake itaonekana imegeuka. Huwezi kuelewa iligeuka namna gani, kama vile huwezi, unaona upepo, unaona unachungusha miti. Anaonyesha wokovu wa kweli, kuzaliwa mara ya pili kutaonekana. Kutaonekana. Yesu anaendelea kumfunza. Sasa Nikodemo akaingia. Angalia vile Nikodemo akiambia hiki anafanya hiki. Nikodemo akaingia. Alipoambia wokovu unaonekana. Mtu ambaye amezaliwa mara ya pili atajulikana, mambo yake, maisha yake itaonekana. Nikodemo alisema nini?
9. Nikodemo akamuuliza, mambo haya yanawezekanaje? Sasa nasema sielewi mambo hayo yanawezekanaje. Ili uokolewe na Yesu, uache mambo ya kupinga neno. Mahali ambapo utafika ambao useme sasa niongeleshe, sasa siwezi kuelewa, Mungu anaingilia pale. Hiyo ndio sababu wakati Nikodemo sasa aliacha kupinga Yesu na neno lake, sasa amesema sasa ndio Yesu sasa akaingia. Na kisha kwanza Yesu alisema, alimkemea kwa sababu Nikodemo alikuwa mwalimu wa Wayahudi na hakujua mambo ambayo ni ya kawaida. Angalia mstari wa 10. Yesu akamkemea Nikodemo. Alisema nini? 10. Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu mashuhuri wa Israeli, nawe uelewi mambo haya? Umekuja asubuhi ya leo, nataka kuokolewa. Unasikia neno lazima mara ya pili, una pingamizi sijui. Mungu ataanza kuzungumzia mambo ya wokovu, kufungua roho yako ili umjue Yesu. Wakati wewe mwenyewe unasema sielewi, Mungu fanya upendacho, nami nataka kujua dhambi zangu nitubu. Wakati Nikodemo alinyenyekea, ndiyo Yesu akaleta hii mfano wa nyoka jangwani, kitu ambacho Nikodemo alijua kama Mwisraeli. Na niseme hiki, hakuna mtu hapa katika hii kanisa leo yule ambaye hakujua Yesu, hakujua juu ya Yesu kwa shule ama nyumbani, mahali popote, watu wanajua Yesu, wanamjua Yesu ni mwana wa Mungu, wanajua. Lakini hata wengine wanasema Yesu ni Mwokozi, hadi kweli, lakini hawajaokoka. Nikuulize swali, kwa nini haujaokoka? Umemuuliza Yesu akuokoe? Naimiza hiki kwa sababu bila wokovu huwezi kuomba ile sala tuliomba, Baba Mungu wetu wa mbinguni. Hiyo ndio nasema inaanzia pale. Shule mnafunzwa mambo ya Yesu, nyumbani mnaimba katika lazima. Nikodemo akaambiwa, kumbuka ile nyoka. Nafikiri nieleze hii nyoka. Unajua Waisraeli huko jangwani kwa dhambi zao kutotii Mungu, akawaacha wazunguke hapo katika jangwani miaka 40. Na Kanaani ilikuwa karibu. Dhambi itakuzuia kuingia mbinguni. Wakakaa huko jangwani, Mungu akiwajaribu, akawaletea Mungu alikuwa Mungu mwenye neema na rehema. Na watu wakafa jangwani. Wala watu wote ambao walitoka Misri, takribani watu milioni 2 walikufa huko jangwani. Kwa nini? Kwa dhambi ama manunguniko. Waliona vile waliokolewa kutoka Misri, waliona, lakini mioyo yao ikawa migumu. Hapa mimi najua kila mmoja wenu hapa anajua mtu ambaye ameokoka mahali fulani, maisha yake yamebadilika. Unaona, unapuuza wokovu. Upo. Nasema ukinyenyekea, ndiye Yesu anaanza kuonyesha yeye ni nani, kama vile alielezea yule Nikodemo akamwambia huko jangwani watu walinungunika dhidi ya Mungu, kama hukumu, akatuma nyoka zikawauma, wakalia Mungu. Musa akaja kwa Mungu akamuuliza, watu wanakufa kwa kuumwa na nyoka. Mungu ni mwenye neema, tengeza nyoka ya chuma, weka katika mti, inua juu. Mtu yoyote akiuma na nyoka, hata ikiwa ni nani, aangalie hiyo nyoka ya shaba, asiseme hiyo si, unajua Mungu mwenyewe anataka imani. Kuangalia nyoka tu, ukiuma na nyoka unapona. Na nikasema hakuna mtu akiangalia hiyo nyoka ikiwa haijaumwa, si kweli? Hasikii. Hiyo ndio sababu watu wengi hawajaokolewa, kwa sababu hiyo nyoka imeinuliwa juu ili iokoe Waisraeli kutoka kuumwa kwa nyoka. Akalinganisha na Yesu msalabani. Yesu aliweka msalabani, na yote bana muangalia.
Akiwa na dhambi, hata ikiwa dhambi gani, atasamehewa, atakuwa na uzima, ataanza kuita mtoto wa Mungu, ataanza kuomba Baba yetu uliye mbinguni. Angalia mstari wa 14, nataka uangalie vizuri. Sasa Nikodemo ameambiwa kila ambaye anaweza kuelewa kitu ambacho alijua babu zao walitolewa kwa Misri na hiyo nyoka ndiyo ilikuwa inawasaidia. Tusome mstari wa 14 vizuri. Mstari wa 14. Kama vile Mose alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Hiyo ni ahadi kuu. Lakini watu wengi hawaokolewi kwa sababu hawajasikia dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Watu wangeangalia nyoka ikiwa hawajaumwa na nyoka, watu wanasikia uchungu wa kuumwa na nyoka. Na ukitaka kuokolewa siku ya leo, mwambie Mungu akuonyeshe dhambi zako, usikie dhambi zako, kama vile waliumwa akasikia uchungu akaangalia. Watu wengi waliokolewa. Anasema hiki, ikiwa sasa wameokolewa, nisikilize vizuri. Na hakuna wakati, siku moja, mbili, wiki, muda mrefu, ikiwa hakuna wakati ulisikia ni mwenye dhambi, ikiwa huwezi kukumbuka, inaweza kuwa haujaokolewa. Nakwambia ukweli, kwa sababu ukiokolewa na Yesu utajua. Ikiwa hujui, haujaokolewa kwa kweli. Mtoto akizaliwa anatafuta matiti, anajua kunyonya. Biblia inasema ikiwa umezaliwa upya, uwe kama mtoto wa Mungu, utamani maziwa, na hiyo maziwa ni neno la Mungu. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Ni lazima Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Naonyesha ikiwa Yesu amekuokoa, umemwangalia huko msalabani. Na kumbuke hayuko msalabani, hako mbinguni, ameshaleta wokovu wote mkamilifu. Kila kinahitajika ni kujua dhambi zako ili umulilie ukweli, na ukifanya yale, ishara ya kuonyesha umeokolewa ni kupenda neno la Mungu, inaitwa maziwa. Kama mtoto akizaliwa mchanga asionyonya, amekufa. Ikiwa usomi Biblia, umekufa kiroho, haujazaliwa, huwezi kuita Mungu baba yako. Angalia Petro wa kwanza mlango wa pili, soma mstari wa kwanza na wa pili. Petro wa kwanza mlango wa pili. Anaongeza wale ambao walikuwa ni waumini wa Kristo wametapakaa mahali popote wakiteswa. Anasema hiki: kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote, unafiki, wivu na masingizio ya kila namna, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamani maziwa ya kiroho yasiyogoshiwa, ili kwa hiyo mpate kukulia wokovu, ikiwa kweli mmeonja kuwa Bwana ni mwema. Ikiwa usomi neno la Mungu, na nasema kuna vipimo, kuna vipimo ya kuonyesha kama umeokolewa. Anasema hapa alikuwa anawaambia waache mambo ya dhambi. Huwezi kuambiwa uache mambo ya dhambi ungali katika dhambi na utumwa wa dhambi. Huwezi. Unajua watu wengi wakisoma Biblia wanachukua ahadi za Biblia kusema ni zao. Hapana, ni lazima uwe kama yule ameahidiwa. Hapa wale walikuwa wanaambiwa waache wivu, yale ni wale ambao wanamjua Yesu. Akaambiwa ni lazima wasome Biblia, waanze kutamani maziwa ya neno ili wakue katika imani. Lazima utarudia mara ya pili, muangalie Yesu msalabani, kama vile Wayahudi aliangalia kule kwa anauma na nyoka, na uendelee na kutamani maziwa neno la Mungu kila wakati, kila asubuhi. Na niseme hiki, hata ukiwa mahali popote ungali unakaa, ufanye kitu, beba Biblia ama kadogo.
Kila wakati, hata ukiwa katika mstari unangoja kununua vitu ama mahali popote, neno la Mungu. Daudi akasema, Zaburi 119 mstari wa 11, nimeficha neno lako moyoni mwangu nisikutendee dhambi. Hiyo neno ndio inakuchunga, kulinda usitende dhambi. Kwa hivyo kitu cha kwanza nilikuwa nasema ni hiki. Kitu cha kwanza kufanya ili uanze kuita Mungu Baba na kuomba hii sala ya Bwana, lazima uhakikishe umezaliwa mara ya pili kama Nikodemu, uache mambo ya kupinga neno, unyenyekee, useme sijui, sielewi. Wokovu unaanza pale. Na Yesu mwenyewe, kwa sababu hiki kitu cha kuzaliwa mara ya pili, kuokolewa, kuwa mtoto wa Mungu ni kitu ambacho ni muhimu. Yesu mwenyewe hata ukisoma katika Injili ya Yohana, kwa sababu ili jambo ya kuokolewa, kumjua Mungu wa kweli, kuna kila mahali kupo. Nataka ile tuangalie katika Yohana mlango wa kwanza. Kitu cha kwanza uzaliwe mara ya pili. Kitu cha pili ni lazima umkubali, umwamini, umpokee Yesu. Ndio kitu cha kwanza ili uanze kuwa mtoto wa Mungu. Kwanza uhakikishe umezaliwa mara ya pili. Kitu cha pili ni lazima uwe umempokea Yesu, umemwamini Yesu. Angalia vile Yohana anaandika. Na kwa sababu watu wengi wanafikiri hizi ni kwa kichwa, ni kitu cha roho, cha rohoni. Angalia Yohana. Ni lazima tuhakikishe sisi watoto wa Mungu, tumezaliwa mara pili. Sasa tumeamini, tumekubali, tumwamini Yesu Kristo. Angalia hiyo Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza, nataka mstari wa 11. Niangalie kidogo. Unajua Mungu alituma Yesu katika ulimwengu huu kuokoa watu wake Waisraeli. Na tunajua wakati Yesu alikuja katika ulimwengu huu, baadaye Waisraeli wakamkataa, wakamsulubisha msalabani, wakamuua. Hiyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu yafanyike ili sisi ambao ni watu wa mataifa tupate wokovu. Na Biblia inasema ndio Waisraeli walimkataa Yesu, na Mungu anasema, actually anasema Waisraeli siku hizi Mungu mwenyewe anawaletea upofu wasione Kristo ni nani. Ni ukweli, ili sisi ambao ni watu wa mataifa tupate nafasi kuamini Yesu, na ile idadi ya watu ambao ni mataifa ambao Mungu mwenyewe amechagua ikimalizika, Mungu atawapatia Waisraeli wengine wa kuokolewa, lakini kupitia kwa yeye. Lakini nataka kuona mstari wa 10, walimkataa. Hiyo nasema Yohana kwanza mlango wa kwanza mstari 11. Alikuja kwa walio wake, lakini hawakumpokea. Waisraeli wakamkataa, wakasema hasulubishwe. 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Asubuhi ya leo ukitaka kuokolewa, umshukuru Mungu kwa kufanya Waisraeli wasimtambue Yesu, ili sisi wote mataifa tupate nafasi hiyo. Lazima ni kweli. Na kwa sababu anasema hapa ni wale ambao anasema 12, bali wote waliompokea, kumpokea Yesu. Huwezi kumkaribisha mtu ikiwa humjui. Ni lazima tumjue Yesu, tumkaribishe. Hata mstari wa 13 anasema si wale ambao ni mapenzi yao. Huwezi kusema Yesu akuokoe kwa sababu wewe ni mzuri. Ikiwa hujaokolewa hata huna nafasi ya kumtafuta. Lakini nasema kumpokea ili ujue unamtaka. Huu mstari watu nasema, soma wote mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Jina la Yesu, hakuna jina lingine limepewa chini ya mbingu ili watu waokolewe ila jina la Kristo. Ni lazima ujue yale, uamini, useme. 13 anasema si mapenzi yako ama yangu. 13. Hawa watu, sorry, sasa wale wafanye watoto kwa hali yao.
Nataka 12 na 13 ili ieleweke vizuri zote. 12 kwanza. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hao watoto wamezaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili au kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio sababu nasema ukitaka kuokolewa ujue wokovu ni wa Mungu Baba mbinguni alituma Yesu, ujue yale. Watu wengi hawajaokoka kwa sababu hawajui wokovu unatoka kwa nani. Ni Mungu mwenyewe alipenda ulimwengu huu ili okolewe. Umtambue Mungu Baba alimtuma Yesu katika ulimwengu huu, anamwambia nionyeshe dhambi zangu, nimpokee Yesu, nimkubali Yesu ili nipatiwe, apatiwe nini? Amepatiwa, aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Ni kama unajua kuna watu ambao hawana watoto, wanaenda kwa serikali wanapatiwa mtoto, si kweli? Anakuwa mtoto wao. Sisi kama wanadamu tumekuwa katika dhambi, tuombe Mungu Baba aliyemleta Yesu katika ulimwengu huu kuokoa watu wake. Tumwambie Mungu Baba, nataka nimjue Yesu, nataka kumpokee Yesu, kumwamini Yesu aniokoe. Yale ukisema yeye si mwongo, si mwongo. Na useme hauchangii. Watu wengi hawajaokolewa kwa sababu wanafikiria mimi nitaokoka tu, naweza kuokoa. Huwezi. Haiwezekani. Hiyo ndio sababu asubuhi ya leo ikiwa hujaokolewa, hiyo iangalie wewe mwenyewe. Umeshazaliwa mara ya pili, umeamini Yesu, umempokea Yesu, si kwa kichwa, ameingia moyoni mwako. Na ili okolewe ni lazima ujue dhambi zako, kwa sababu alikuja kuokoa watu kutoka kwa dhambi zao. Dhambi lazima uombe Mungu akuonyeshe. Na niseme hiki kwa sababu watu wengi nafikiria wanaweza kuokolewa wakati wowote. Vijana wanasema mimi nitaokolewa nikiwa mzee, nataka kuona maisha yangu nifanye. Uongo wa shetani. Kwa sababu kitu cha tatu, wokovu ni lazima utubu, na toba inatoka kwa Mungu. Uzaliwe mara ya pili, umwamini Yesu, toba, utubu, lakini toba inatoka kwa Mungu. Huwezi kusema nitatubu wakati nataka. Kuna watu wanasema na ni kweli, lakini wanapotea, wanakosea. Ni kweli, wala ambao Mungu mwenyewe ataokoa hanawajua, hapagui. Huwezi kusema nitakaa ikiwa Yesu Mungu amenichagua nitaokolewa wakati ufao. Hiyo ni shetani. Mungu anatumia yale ambayo amesema, kuhubiri, kuamini, kutubu kama njia moja ya kuleta watu wake katika ufalme wake. Na toba Mungu anapeana kwa Wayahudi na pia kwa wale ambao si Wayahudi. Wakati Petro na mwingine walikuwa wanahubiri, walipingwa kwa sababu Wayahudi tayari hawakuwa wamejua kama Yesu ni Mwokozi. Walikuwa wanampinga. Wao hawakujua Mungu mwenyewe aliwaletea Yesu awaokoe, akafa na akafufuka ili wapate toba, ili waokolewe kutoka dhambi zao. Angalia Matendo ya Mitume 5, naonyesha toba inatoka kwa Mungu kwa Waisraeli na watu wa mataifa mengine, lakini kwanza ni Waisraeli. Nataka tuangalie Matendo ya Mitume 5. Hapo anaelezea sababu ya kifo na kufufuka kwa Kristo, nia ya Mungu na kuwaletea toba ili watubu. Kwanza wokovu kwanza ulikuja kwa Wayahudi. Alikuja kwanza kwa wao watu wake. Yesu akafa akafufuka, awapatie toba, lakini hawakutambua. Nataka mstari wa 31, Matendo 5, nataka 31. Okay, 11. Sasa hiyo ni Petro alikuwa anawaelezea Waisraeli yale Mungu alifanya, kwa sababu lazima ujue Mungu alifanya nini ili kuokoe. Alimleta Yesu katika ulimwengu huu, akafa. Anawaelezea Waisraeli kwanza, anawaambia 30. Tuanzie 28, ujue ni 9, ujue ni Petro anaongea. Petro na wale mitume wengine wakajibu, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu kuhubiri. Mungu wa baba zetu aliyemfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua na kumtundika kwenye msalaba. 31. Mungu alimtukuza akamweka mkono wake wa kuume kuwa kiongozi na mwokozi ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi. Akawaambia, oh, Yesu mlisulubisha, Mungu amfanya awe Bwana Mwokozi ili awe toba, ampatie toba wa Israeli. Hawakujua Israeli toba inapitia kwa Kristo, lakini huwezi kutubu kitu ambacho usikii, dhambi usikii ile utubu. Na wakati injili iliingia kwa watu mataifa kutoka kwa Israeli, Yesu alisema ihubiriwe. Ukiangalia Matendo ya Mitume mlango 11, wakati sasa injili inaingia katika watu wa mataifa mengine, wakaonyesha kweli Yesu mwenyewe kazi yake ilionekana katika mioyo ya watu wa mataifa. Unajua Waisraeli kwanza walikuwa wanafikiria Mungu hawezi kuokoa watu wa mataifa mengine. Ilikuwa ni lazima Mungu afanye miujiza. Na sasa miujiza ilifanyika, ikaonekana kweli Mungu awapatia hata watu wa mataifa mengine toba. Ili nataka tuangalie Matendo ya Mitume mlango 11. Lakini nataka mstari 18. Matendo ya Mitume 11 mstari 18. Lakini tuanzie hii ni wakati sasa alikuwa na, ni Petro alikuwa anaelezea watu kwa mataifa ili wataokolewa na Yesu. Na Petro alitumwa kwa watu wa mataifa akahubiri. Angalia 15. Wakati Petro alikuwa anaongea na wale ambao alitumwa aneze Injili, anasema hiki: nami nilipoanza kusema, Roho Mtakatifu akashuka juu yao watu wa mataifa. Unaanza kusoma hiyo mstari wote, lakini inaonyesha kile Mungu alifanya. Alitaka toba iingie katika watu wa mataifa kupitia yale ambao ilifanyika kuonyesha Kristo ndio Mwokozi. Nirudie 15. Nami nilipoanza kusema, Roho Mtakatifu akashuka juu yao kama vile aliposhukia sisi hapo mwanzo Wayahudi. Nami nikakumbuka neno la Bwana alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatiza katika Roho Mtakatifu. Basi ikiwa Mungu aliwapa hawa watu kipawa cha kile kile alichotupa sisi tulipomwamini Bwana Yesu, mimi ni nani hata nifikiri kuwa ningeweza kumpinga Mungu? Petro alikuwa anakataa watu wa mataifa, lakini Mungu akamwonyesha ubiri. Angalia 18. Waliposikia haya hawakuwa na la kupinga zaidi, nao wakamwadhimisha Mungu, wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi Mungu amewapa hata watu mataifa toba iletayo uzima wa milele. Toba kwa Israeli na watu wa mataifa mengine. Nasema hiki, hakuna njia nyingine ya watu kuitwa watu wa Mungu, wana wa Mungu, ili waite Mungu baba yao bila kutubu. Ikiwa ni Waisraeli, Yesu alisulubishwa msalabani na kafa na kufufuka ili apatie toba. Na sisi watu wa mataifa pia Yesu anahubiriwa kwetu, ili sisi kama vile Petro alihubiria hapa. Ilikuwa ni familia ya Cornelius, alikuwa na Cornelius pale, lakini wote walikusanyika pale. Na wakati Petro alielezea Waisraeli yale yalifanyika katika mataifa, walikuwa wanafikiria watu wa mataifa hawezi kuokolewa. Akasimulia yale Petro mwenyewe alipitia mpaka Mungu mwenyewe akamwonyesha Soma mstari huu, mlango wote unaonyesha Petro alikuwa anakataa kwenda kwa Kornelio kwa sababu alikuwa ni watu wa mataifa. Lakini Mungu akamwonyesha kupitia maono ili watu wa mataifa Mungu mwenyewe atawapatia toba. Na wakati alikuwa anaripotia watu ambao alimtuma huko Israeli, wale wengine, akaelezea vile wale watu wa mataifa walipatiwa roho kama vile wao walipatiwa Wayahudi. Wakaamua kweli Mungu amewapatia hata watu mataifa toba ili angalia, nataka hiyo mstari 18 nirudie. Waliposikia yale ambayo Petro alisimulia kuhusu vile watu ambao ni mataifa walipata Roho Mtakatifu kama Waisraeli, wao hawakupinga, wakasema hata Mungu sasa ampea watu wa mataifa toba. 18. Waliposikia hayo hawakuwa na la kupinga zaidi, nao wakamwadhimishia Mungu wakisema, basi Mungu amewapa hata watu mataifa toba iletayo uzima wa milele. Ukitaka kupata toba, uzima wa milele, toba inatoka kwa Mungu. Lazima uone dhambi zako, useme mimi ni mwenye dhambi, nionyeshe dhambi zangu, nipatie toba, kwa sababu huwezi kutubu. Unajua toba inatoka ukizaliwa mara ya pili. Bila Mungu anafanya akiokoa watu, neno lahubiriwa na Mungu mwenyewe kupitia kwa neno lake na Roho Mtakatifu anakuonyesha dhambi zako kupitia neno, na akifungua moyo wako anakupatia toba na imani ndani ya Kristo, na unaokolewa, utakuwa kiumbe kipya, uzima wa umepata. Unaanza kuwa mtoto wa Mungu. Unaanza hiyo siku unahitimu hata kuanza kusema yale ambayo tulisoma Luka wa kwanza, hiyo sala ya Bwana, hiyo Luka 11, hiyo sala ya Bwana mlango 11, ili uanze kusema Mungu Baba yetu, uanze kusema yale hiyo yokolewa au yamwamini Yesu, Mungu hajapia toba. Uanze sasa kama mtoto kusema kama vile anasema Luka 11 mstari ya kwanza 2, akawaambia mnapoomba semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Baba, hiyo ndio tulikuwa tunaelezea, unakuwa hapa namna gani? Na yale ambayo yanafuata kwa kuomba, yale ambayo yanafuata, huwezi kuomba kikamilifu. Unaanza kusema hii maneno lakini sio ukweli kwako. Lakini ukiokolewa hata siku ya leo, kama vile Yohana aliandika hapa, Yohana wa kwanza, utapatiwa hata jukumu. Utakuwa sasa umpatia kibali kuwa mtoto wa Mungu, na Baba Mungu anakuwa baba yako. Unaanza kuomba, na ukiangalia hiyo sala vizuri, ukienda nyumbani angalia sehemu kubwa kubwa ni kutukuza Mungu na mambo ya kimungu. Kitu kuuliza ni kimoja tu, riziki ya leo, yale mengine, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike, ufalme wako uje, yote namna hiyo. Maombi ya kweli yanaombwa na yule ambao Mungu ni baba yake, na naanza kuzungumza na Mungu kama tunazungumza na baba zetu. Wale ambao mko na watoto, ikiwa mtoto wako akiamka asubuhi atakwambia nipatie hiki, mkutano saa 4 nipatie hiki, saa 5 nipatie hiki, nipatie hiki, kila akikuona nipatie hiki, utachoka, si kweli? Watu wengi wanachokesha Mungu kuya kuomba nipatie hiki, nipatie hiki. No. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike, utukufu wako uwe. Mambo ya kimungu, hiyo ndio sala. Na ukitaka kujua kuomba, soma Zaburi. Zaburi zote ni maombi. Watu wa Mungu, Daudi wengine walijua yale Mungu aliyofanyia, akajua ni Mungu ni baba yao. Yote ni kumsifu Mungu, hakuna kitu anauliza ulimwengu huu. Hata Yesu mwenyewe alisema, Yesu alisema, tafuteni ufalme wa mbinguni na ukweli, ufalme yale ni ukweli, yale mengine ni maongezeo, shule, kupata bibi, mambo ya kawaida Mungu anajua tunahitaji. Siku ya leo nahimiza kitu kimoja, ili uanze kuita Mungu Baba, hakikisha umezaliwa mara ya pili, umeokolewa, Mwamini Yesu kikamilifu, umetubu dhambi ambazo unazijua. Na tuombe.